Tafuta hewa. Apostle Nganga aliniona kwa TV, akanipigia simu, mjinga wewe utakufa tu, vile unavyofunga unafunga vibaya na utakufa tu, mjinga wewe. Fanya hivi, saa ya kufunga funga, saa ya kukula kula. Na alinikemea vizuri, akaniambia unafikiria wewe ndio uko na kipawa? Mjinga sana wewe. Kukula kula na ukunywe maji mengi na utumie fruits. Bishop Mwiru akaniita nyumbani, wakanikalisha yeye na mama. Wewe unakosea. Siku hiyo nimefika na nimefunga. Reverend Lucy Mwiru akaniambia hakuna kufunga hapa, unakula. Na akaleta chakula, kula. Na uendi Mombasa, kula. Sisi hatuji matanga. Because I was young, gifted, lacking knowledge. So you die because you lack knowledge, not because God did not send someone. So wewe hiyo kelele ukali wa Apostle Nganga hamuipendi. Mimi hiyo ni chakula changu mimi. Marekebisho ya babangu wa kiroho, nyinyi hampendi kurekebishwa na wazazi wenu wa kiroho. Mimi hiyo ndio dawa yangu mimi. Because they are watching over me. Sasa utakapofunga mpaka saa 8 utasikia ni kama unasema mimi sitafunga kwa siku ngapi? Nasikia ni kama ile mfungo bado ilikuwako na nikafunga tena. It is normal. Alafu utasema mimi nataka kufunga mpaka saa 10. Utafunga mpaka saa 10. The following week unasema unasikia ni kama hakuna kitu. Yaani bado unatamani kufunga. Sasa hapo uachane na hizi mbili. Ukipata hii neema uko sawa, nenda ufunge, ufungue saa 8 alfajiri.
Siku mbili.
Hiyo ni siku moja, hata hujamaliza siku.
Oh.
Siku ni kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Sasa ukifungua saa 8 alfajiri, utakula ni kama unakula unakufa. Unakula na unasikia njaa na umeshiba. Hapo pia usipochunga utakula mpaka mtoto wangu nakupenda na kufundisha.